So hii ni moja ya taarifa mbaya zaidi kwa wapenda movie na kwa wale ambao wanapenda Spider-Man na especially kwa wale wanaosubiri Spider-Man Brand New Day. Tom Holland hapo juzi siku ya Ijumaa saa 4 usiku, baadhi ya timu yake ilipigiwa simu kuitwa kwamba tayari Tom Holland amekimbizwa hospitali haraka, waende wakamfuatilia kwa sababu akiwa anafanya production yake, akiwa katika mazoezi hapa na pale, bahati mbaya alidondoka na kujigonga kichwani, jambo ambalo lisababisha akimbizwe hospitali haraka sana. Akiwa hospitali kwa ajili ya matibabu, Jumamosi usiku alikutana na brothers wake kwenye hoteli moja ambapo walikuwa wakiendeleza mkutano au event, short event ya charity yao, ikiwa wanafanya fundraising ya baadhi ya fedha ambazo wanazikusanya kila mwaka kutokana na charity ambayo wanaifanya. Ilikuwa yeye na kaka zake watatu bila kumsahau baba yake Dominic, ambapo interview baadhi ilifanyika kwa baba yake, anakiri kwamba mwanaye yuko sawa, na kweli baada ya fundraising kuisha kipindi cha dinner hakufanikiwa kukaa muda mrefu na kuondoka. So baadhi ya taarifa zinasemekana kweli bado hayuko sawa. Sony na Marvel wanafanya mpango wakae chini kuzungumza namna gani wanaweza wakafanya kuschedule ratiba tena ya production. Babake anasema mwanaye atakuwa nje kidogo ya production kwa muda mrefu, ikiwezekana mpaka pale atapokaa sawa. Hii movie inaweza ikachelewa kutoka tena kwa mara nyingine kama ili tatizo inaweza ikawa kubwa sana kwa Tom Holland. Wenzetu wanazingatia zaidi suala la afya ya character. Kwa hiyo kama afya yake itakuwa haijakaa poa, basi inabidi asubiri kidogo mpaka atapokaa sawa, ili mradi production iweze kuendelea. So my thinking, kwa kufikiria haraka haraka, kwa sababu Jackie Chan na vijana wake walikuwepo pia production kwa ajili ya kuhakikisha wanaingiza baadhi ya stunts na vitu vingine. Inawezekana baadhi ya action au baadhi ya movement ambazo Tom Holland anakuwa amevaa suit, inawezekana vijana wa Jackie Chan wanaweza wakafanya namna hapa kipindi Tom Holland amepumzika. So main hashtag kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi ni Pray for Holland, akisha anakuwa sawa, japokuwa tulimuona Jumamosi kwenye event lakini hakuwa poa, awe sawa ili mradi arudi pia hii movie yetu ipate mapema. Mimi na Truman, pray for Holland.